Tunatamba, tunajiamini, tunajiamini, tunajiamini katika 100%, sipunguzi hata nukta. Naweka 100% 100 hizo ze tunachukua tunaweka wa 100. Niulize kwa nini najiamini 100%?
Kwa nini unajiamini?
Kwanza kwenye ligi kuu mimi ndio bingwa, kwenye FA mimi bingwa, kwenye michuano Safari Lager mimi bingwa, kwenye michuano ya Toyota Cup mimi bingwa, ukija kwenye tuzo nimekwala kila idara. Kwa hiyo sasa katika Tanzania hii hakuna anaweza kunifikia mimi, na ndio maana hata watoto wadogo ambao wanataka kufanana na mimi naambia jamani, mimi siwezi kuishi nchi tuishi kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu, lazima ujulikane mkubwa nani mdogo nani. Na ndio maana namwambia huyu kijana aendelee kuja hivyo hivyo kwenye mechi za Yanga, lakini unajua Yanga wewe, unajua anafuata burudani, hataki mateso. Na ndio maana hata ukiangalia mechi ya jana unaona jinsi gani kwamba hata mashabiki kule majukwani walikuwa wamepoa, kwa sababu ukiangalia mpira uliokuwa unapiga unaona kabisa katika msimu wa 2024-25 hakuna timu ambayo italeta ushindani mbele yangu. Na ndio maana nawaambia TFF, msimu utakapokwenda kwanza, naomba nikabidhi kombe langu kabisa. Mnamo tarehe 8 kwenye ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi kuu, asemi mkononi mwangu ni jinsi gani nakwenda kumpelekea moto. Nyewe wenyewe mmeshuhuda pira niliangusha kule kwa Madiba kule South Africa kule, nakuja kumdondoshea na yeye pia.
Utopolo, Utopolo.
Au unaweza kukuta hata kule Madiba nimecheza kidogo chini ya kiwango, bado nimeondoka na kombe. Kwa mnamo tarehe 8 mtakuja kuona kabisa mkulungwa ni nani katika nchi hii.
Utopolo, jana umeona pira biliani?
Mimi nimeliona pira papatu papatu, kwanza naweza nikasema alikutana nani, wanasema wamekutana wote nimekwambia hivi wote wamekutana pipa na mfuniko, kwa sababu ukimwangalia mzee mimi alinifunga labda keko, mimi nipo laiani kaka.
Walikufunga wale.
Kwa hiyo unaniona tuko huru. Kwa hiyo sasa jana wamekutana wale pipa na mfuniko, mwisho wa siku sasa ukitaka ujue timu ambayo unaijua hawa bwana, ile ucheza dakika 45 za kwanza, ile ulokwenda kucheza 45 za pili, ile cha kubanga cha kubanga ile, kwa sababu Fernandes sema Debola, namalizia sema Debola.
Umemwona Fernandes? Dibri, Dibri.
Kwa mimi namwomba yo Debola aje Alhamisi. Hey, sasa tunakwenda kwenye ule msumo nani Zuchu alikwambia amekula nauli kwangu, aje mwambieni huyo Debola aje ale nauli yangu afu asije aone kama sijamfuata. Na ndio maana nimemwambia mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 asipoleta timu uwanjani namfuata Bunju. Tupo vizuri, tunakwenda kutetea ngao yetu. Kwanza ngao ya jamii ipo sehemu mbaya kweli kweli, kwa sababu imekwenda sehemu ambayo mtu hata kwenye tunzo amekwenda nani wamempa kifuta jasho Shabalala sijui kalalia wapi yule.
Shabalala.
Kwa hiyo unaona kwenye tunzo zote zote nimekwala mimi. Kwa hiyo TFF wameamua kumpa Shabalala kumfuta machozi. Sasa tuambie tumekaa down.
Simba kujaza uwanja, nyinyi msingi hamasika.
Wewe kwani uwanja wenyewe mimi nimeuangalia jana, si tunajazaga mpaka kwenye ngazi. Wewe nikiangalia kwenye ngazi wao wajajaza kwenye ngazi kulikuwa kweupe.
Labda mpewe bure.
Alafu hao janja janja zile cha kubanga cha kubanga unaweza kukuta ameingia wakaamua kuchukua mpaka na jezi, wanaivua jezi anaweka kwenye siti. Sasa wewe kwa ambao unajua mtu yule kumbe jezi unaweza kukuta hajajaa. Kama mimi nimeona vizuri, hao unajua moja kati ya timu ambayo ni cha kubanga cha kubanga, hao nao cha kubanga cha kubanga huyo. Kwa tuambie kishughuli chao kile kimeshaisha cha watoto wadogo kile. Sasa tunaingia ndani mpaka sasa nikiangalia ule uwanja juu kwenda juu una kilomita kama 800 hivi, lakini mpaka sasa una kilomita 600. Kwa hiyo 200 zote tumeshusha. Hapa bado tuko tukiingia kwa ndani, njoo ukaone wakurungwa kwamba akali wa hizi kazi. Natambulisha miamba. Asema mjua kwanza sitaki niseme, wewe unamjua Dube mme wao anawanyoshaga na kandaga mme wao yule. Sasa Dube yupe kwetu. Sasa nawaambia Toto Modi waseme wao wenyewe. Siku ya Alhamisi nipeleke full squad, ila mimi nikiangalia ile timu ya kina Debola Malastamana ambao nataka kuanzisha bende, mimi naona siku ya Alhamisi nipeleke wachezaji wangu uwanjani wanne tu wanatosha kabisa. Napeleka Dube, napeleka Chama, napeleka Baleke, napeleke Blockbuster One Misery Azizi ki inatosha. Wao waingize timu nzima, yaani wachezaji 22. Mimi nataka wanne tu bado namdufua.
Wanasema nyinyi wachezaji wazee, wao wachezaji vijana.
Sasa ndugu yangu, mimi nakuuliza kitu kimoja. Ushawahi kuona mtoto anamlea baba? Baba ulea mtoto. Sasa mimi sijawahi kuona mtoto uliomlea mwenyewe aje akutishe, au kinyago ulichochonga mwenyewe kije kikutishe. Sasa kama uamini, subiri Alhamisi. Alhamisi sio mbali. Tunatambulisha majembe leo, tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunamwambia wewe Debora lete kiumeni, njoo kiumeni. Nakwambia Alhamisi akikimbia nchaya akisimama mbedo Wahea nakwambia Alhamisi si humandaa. Nimesema hawajawahi kutufunga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili toka sasa. Lakini mimi na historia ya kumdunda. Juzi juzi nimemwamba mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2, 7. Sasa Alhamisi hii nusu finali. Na mtoto wa Mudi huyu akinifunga akinitoa tena kwenye ngao ya jamii. Naomba kuanzia kilemba, miwani, jezi ya Golden Leaf mpaka na viatu kuti, naomba achukue waondoke navyo. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Huyu nitakudufua.
Kumchapa. Bila baba mkanye mwanao anakwenda kumtembezea siku ya Alhamisi.
Utopolo, umemwona striker refu kuliko goli.
Sasa na nyinyi mnavyosema striker refu, striker naye mtu akiwa mrefu sana hilo ngongoti hilo. Haya sasa imepigwa kona, mtu mrefu amepitiliza goli. Ukipiga unaenda kwa ngwanazi juu kule. Kwa hiyo mtakiwa mchezaji au ana kimo kidogo cha kati. Ina maana hata ikipigwa kona inakuwa rahisi unadonyoa. Sasa wewe refu umepita mpaka goli. Mtu akipiga kona rafiki yangu, unaenda kwa ngwanazi.
Unafungaje?
Kwanza uangalie ile penalti baada ya kupata.
Unafungaje?
Je, imebamp imerudi ndani mpaka yule coach nani yule bosi wa Mudi amekamata kitaa ya humu sio nimepigwa humu nimechukuliwa.
Huyo Mukwala, huyo Steve Mukwala.
Nimekwambia mna cha Mkwala, Mkwala kampiga timu yenyewe imekamata nafasi ya pili kwenye Kagame. Mwambieni Halamisi huyu Yanga huyu. Anajifanya amevaa kijora, alafu huyu mjanja. Hajavaa ile sanda yao huyu mjanja hajanunua, anaogopa kufa. Unajua leo ukivaa sanda unaweza ukafa. Kwa huyu ni mjanja. Sasa Alhamisi uje na panado, uje na makoti yale yanaitwa Karume mawili, vinginevyo tunakwenda kumkosa.
Mimi sinunui, mimi nauza mwenyewe.
Ni swaiba yangu huyu, ni Yanga lialia huyu, sema tu
Ah, anajificha.
huyu Yanga lialia, yani huyu amejiinjika ngozi ya chui, lakini moyoni kondoo. Huyu ni mwana kondoo aliopotea huyu Yanga huyu. We kila mechi ya Yanga yumo, kila mechi ya Yanga
Anapenda burudani.
kwa huku kuna burudani, kwa kuna mateso. Njoo shuhudia kina Aziz Ki, akina Pacome, akina Chama.
Amna Totopolo, amna mtani tarehe ngapi ni ngapi?
Dube.
Magoli mangapi amna?
Yaani wasipokuja uwanjani na wafuata Bunju, ila akitia maguu Benjamin Mkapa 5 mara 2 10. Baba mimi 10 naziona kaka mimi.
Wewe uogopi?
Kwani muulize yeye ogopi? Kwa squad niliyoonyesha South Africa kwani yeye ogopi?
Hiyo ndo kauli yetu, ni kauli yetu.
Nimekwambia hivi kwa Mkapa siuma munu. Eh bwana, huyu hapa namuona mweupe kaunga sembe.
Aogopi?
Bwana timu yenyewe wamecheza Misri kule.
Muulize aogopi?
Tumeona mechi zao zote. Ukiingia hata kwenye mtandao Facebook ulikuwa waoni. Sasa jana wamekuwa Benjamin Mkapa tumewaona. Ni weupe kama sembe. Naomba tie baba nige kombe langu mapema na kwenda kutangaza ubingwa mapema kuliko msimu yote. Kwanza naanza na ngao ya jamii kwanza. Huyu atakueleza huyo. Kama kabisa ndugu yangu.
Naona unatamba na majigambo yako.
Sisi tunatamba, tunajiamini katika 100%, sipunguzi hata nukta. Naweka 100% hizo ze. Tunachukua tunaweka wa 100. Niulize kwa nini najiamini 100%?
Kwa nini unajiamini?
Kwanza kwenye ligi kuu mimi ndio bingwa, kwenye FA mimi bingwa, kwenye michuano Safari Lager mimi bingwa, kwenye michuano ya Toyota Cup mimi bingwa, ukija kwenye tuzo nimekwala kila idara. Kwa hiyo sasa katika Tanzania hii hakuna anaweza kunifikia mimi. Na ndio maana hata watoto wadogo ambao wanataka kufanana na mimi, naambia jamani, mimi siwezi kuishi nchi tuishi kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu, lazima ujulikane mkubwa nani mdogo nani. Na ndio maana namwambia huyu kijana aendelee kuja hivyo kwenye mechi za Yanga, lakini unajua Yanga wewe, unajua anafuata burudani, hataki mateso. Na ndio maana hata ukiangalia mechi ya jana unaona jinsi gani kwamba hata mashabiki kule majukwani walikuwa wamepoa, kwa sababu ukiangalia mpira walikuwa wanapiga unaona.
Upande wa mke leo ni mwanaume anakuja kuoa.
Ndugu yangu, hujaona vibe lao kabisa jinsi ambavyo wamefunika.
Hakuna vibe zile rangi zao Wazalamu tunasema rangi za kinyamkela. Yaani rangi zile za kinyamkela za kishetani shetani hata peponi hazipo.
Kinyamkela kivipi? Ah.
Ndo manake hata peponi hazipo rangi nyekundu, hakuna mtume alovaa nyekundu.
Eh bwana.
Hata Yesu mwenyewe hakuwahi kuvaa nyekundu. Wewe
Vipi lakini pira lao mmeliona timu ya Fernandes?
tumeliona. Gonga ugoko twende mbele, tukutane tarehe 8. Gonga ugoko twende mbele. Watakutana, mziki wetu wanao na habari zetu wanazo. Ndio maana jana wameshinda mechi lakini hawana furaha.
Wewe!
Wameshinda mechi lakini furaha hawana.
Oyo. Naitwa Amir Jazia KMC wa Yanga tawi la Gerezani kali yako. Eh bwana, wewe uogopi?
Ah, niogope nini tena ndugu yangu?
Eh bwana, wewe uogopi?
Waogope nini?
Eh bwana, mziki wa Yanga huu ni hatari tupu mzee baba. Nasemaje? Kwanza angalia hili box hili.
Kuna nini ndani?
Hili box limebeba vitu ndani vya hatari sana. Humu kwanza watoto wa mjini, unaweza kaona watoto wa mjini mtu tumebeba pilau kwanza anakwenda kula huko huko.
Ah, tusione kidogo. Tuone kidogo.
Tuna baya.
Yaani leo ni ubaya ubaya.
Umeona kipaseli hiko?
Umeona hapa?
Umeona pilau?
Nasemaje? Yanga hii hapa.
Hatushindi njaa sisi, tumekuja kwenye burudani.
Yanga.